Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
أرسله. الحمد لله، الحمد لله القائل: ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقدوتنا وحبيبنا محمدا خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Enyi waja Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, hotuba yetu ya leo itakuwa ndani ya anwani isemayo himizo la Waislamu kushiriki siasa kupitia ibada ya kuchinja. Himizo la Waislamu kushiriki siasa kupitia ibada ya kuchinja. Ahbaba fillah, ni jambo lisiloepukika kwa Waislamu duniani kote kujitenga, kujiweka mbali na harakati za kisiasa.
Kwa sababu dini ya Uislamu, dini yenyewe imebeba ujumbe wa siasa. Ili dini ya Uislamu ifanikiwe, ni lazima siasa ifanye kazi yake, na ili dini ya Uislamu ifeli, ishindwe kupata mafanikio, ni pale ambapo itakapojitenga na siasa. Kwa maana hiyo, Uislamu ni siasa na siasa ni Uislamu. Tofauti yake, siasa ya Uislamu imejikita katika misingi iliyokuwa mizuri, katika eneo ambalo Waislamu kila miaka tunarudi nyuma ni ushiriki wetu katika suala zima la siasa, bali tunafika mahala kuona kwamba zinatutosha swala tano, zinatutosha funga, zinatutosha hija, zinatutosha zaka, zinatutosha ibada, lakini siasa haina mafungamano na Uislamu. Na hata ikitokea kwamba Muislamu ametangaza nia ya kuingia katika suala zima la kisiasa, ni wachache katika Waislamu wanaomsapoti, wanaomuunga mkono. Sasa tunahitaji kuona namna gani ibada ya kuchinja inavyowahimiza Waislamu ushiriki wa moja kwa moja katika masuala yote ya kisiasa. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an katika Suratul Baqara 201 anasema, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, na miongoni mwao kuna wanaosema ewe Mwenyezi Mungu tupe duniani mazuri, wa fil akhirati hasana, na akhira utupe mazuri, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Katika kipengele cha kwanza katika aya hii ambapo umma uliopita na sisi tunasema rabbana atina fid dunya hasana, Mwenyezi Mungu tupe duniani mazuri. Haya mazuri, watayarishaji wa mazuri ni sisi Waislamu, ni sisi wanadamu, na hatuwezi tukatayarisha yaliyokuwa mazuri. Kuna mazuri yanatayarishwa, ni lazima uwe ndani ya meli ya siasa. Ukiwa nje ya meli ya siasa huwezi ukayapata mazuri. Na ili uwe ndani ya meli ya siasa ni lazima uwe unajipanga kukata tiketi na kuingia ndani ya meli hiyo, usafiri ndani ya meli hiyo, ili uyapate yale ambayo tunayomuomba Mwenyezi Mungu, rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mwenyezi Mungu tupe duniani mazuri. Tusipokuwemo katika meli inayobeba washiriki wa kisiasa na sisi tukawa nje, mazuri watayapata wengine. Baba yetu Adam alayhi salam ameletwa hapa duniani kwa sifa moja kuu ambayo ameitaja Mwenyezi Mungu wakati alipokuwa akiwashauri wale malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka aliposema Mola wako kuwaambia malaika, mimi nahitaji kumweka ardhini duniani khalifa, kiongozi. Sallu ala Muhammad. Turudi katika sifa yetu ndugu zangu Waislamu, tusijitenge na siasa, tusiikimbie siasa. Tuna mchango na sisi wa kutoa katika Siasa ili tuwe na ustawi mzuri katika Uislamu, katika dini, ni lazima na sisi tuwe na mikono inayopika sufuria, inayopika chakula kilichomo ndani ya sufuria la kisiasa. Kama mikono yetu haina ushiriki, sisi tusubiri kumegewa, tusubiri kupimiwa, na sisi tunahitaji kuwa ni wapimaji, tutoe mchango. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi ni mwenye kumfanya duniani kiongozi. Mwanadamu umeletwa hapa duniani, sifa yako kuu wewe ni kiongozi, na uongozi ni siasa. Bila ya siasa hakuna uongozi. Imamu wa msikiti anaitwa imam, maana yake ni kiongozi. Ili awaongoze Waislamu ni lazima awe na siasa. Nje ya siasa Waislamu watamkimbia. Ndani ya nyumba, ndoa zetu ili zistawi ni lazima kuwepo na siasa. Mume awe ni mwanasiasa, mke awe ni mwanasiasa. Kinyume cha siasa, maana yake ndoa haitostawi. Malezi ya watoto ni lazima yatawaliwe na siasa. Bila ya siasa watoto watakukimbia. Sallu ala Muhammad. Himizo la Waislamu kushiriki siasa kupitia ibada ya kuchinja. Tumemaliza suala la kuchinja, tumehimizana, lakini ibada ya kuchinja imebeba logic ipi? Imebeba mantiki ipi? Imebeba falsafa ipi? Imebeba himizo la kuwahimiza Waislamu kushiriki katika suala zima la siasa. Limadha? Kwa nini? Kwa sababu ibada ya kuchinja imebeba siasa ya kimalezi. Kuchinja lilikuwa ni tukio la mwisho, lakini huku nyuma kulipatikana siasa ya malezi kati ya baba na mwana. Malezi, siasa ya kimalezi. Lakini ibada ya kuchinja imebeba siasa ya utii. Kusingekuwepo na siasa ya utii, Ibrahim asingeweza kumchinja yule kondoo, kwa sababu kwanza angekataa kumchinja mwanawe, na natija ya kumchinja kondoo isingepatikana. Imepatikana kwa sababu ya nini? Kulikuwa na siasa ya utii. Lakini ibada ya kuchinja imebeba siasa ya utekelezaji wa maelekezo. Sallu ala Muhammad. Utekelezaji wa maelekezo, maelekezo aliyopewa Nabii Ibrahim alayhi salam na kuyatekeleza, ile ni siasa kubwa sana, na ndiyo lugha ambazo wanaishi nazo wanasiasa duniani. Kipi cha kumshinda Muislamu mpaka ajiweke mbali na siasa, ikiwa dini yetu ni dini ambayo imebeba siasa? Ukifuatilia historia ya nchi hii, ukifuatilia historia ya upatikanaji wa uhuru wa nchi hii, utawakuta mashehe wakubwa, utawakuta viongozi wa dini wakubwa walikuwa na mchango mkubwa katika siasa. Ukiangalia TANU utawakuta mashehe bobezi walikuwa ndani ya siasa. Tumefika mahala tumetenganishiwa kwamba Muislamu aione siasa si jambo lake. Hili ni jambo ambalo tunataka kuwakumbusha Waislamu tuamke.
Alwaktu an nanhad, umekaribia, umeingia wakati tuamke Waislamu. Kila nafasi ya kisiasa iliyoko mbele yetu, vijana wa Kiislamu wenye sifa, mna kila sababu na nyinyi ya kutiania, ya kutangazania kuingia katika jambo hilo. Na ukiingia katika jambo hilo, maana yake hupotezi Uislamu wako, bali unakwenda kuishi katika Uislamu wako. Dunia hivi sasa inahitaji watu ambao wamepikwa kimaadili waingie katika siasa, wamepikwa kiakhlaq waingie katika siasa, wamepikwa kiuchamungu waingie katika siasa, kwa sababu mnashuhudia leila nahara namna gani watu wasiokuwa na sifa, watu wasiokuwa na maadili wanapoingia katika siasa, nini ambacho kinatokea? Swalla ala Muhammad. Kwa hiyo ibada ya kuchinja imekuja kuwahimiza Waislamu kushiriki katika suala zima la kisiasa. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema, ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana wajadiluhum billati hiya ahsan. Ud'u ila sabili rabbik, lingania katika njia ya Mola wako, ita katika njia ya Mola wako, fanya kampeni ya kulingania watu kuwaje katika njia ya Mola wako bilhikma. Ukisikia hikma ni siasa, maana yake Uislamu ukiwaita watu bila ya hikma hawatoingia. Bilhikma walmau'izati alhasana, na mawaidha yaliyokuwa mazuri, ndicho anachokifanya wanasiasa. Haiwezekani Waislamu miaka na miaka tunakumbushana mazuri yaliyopo ndani ya Qur'an, halafu hatutoki nje kwenda kuyaishi, halafu hatutoki nje kwenda kuyamarisi yale mambo. Ni kosa, tumechelewa. Turudi katika nafasi aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa yetu sisi ni viongozi, ni uongozi ndio sifa aliyoshushwa nayo baba yetu Adam. Udu ila sabili rabbika bilhikma, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma, walmauidhati alhasana, na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Yote hii ni siasa. Wajadilhum billati hiya ahsan, na jadiliana na wale ambao hawaja kukubali, hawaja kukiri. Billahi alaikum, hakuna mtu aliyoandaliwa kuwa mwanasiasa kama Muislamu. Hakuna mtu aliyoandaliwa kuwa mwanasiasa kama Muislamu. Angalia hii aya, ndiyo aya ambayo wanacheza nayo wanasiasa duniani kote, kwamba yule ambaye hajakukubali kwa siasa za duniani, mpinzani wako, Mungu anakuambia wajadilhum billati hi ahsan, awe nasara awe mtu mwingine, huyo ambaye hajakuamini, hajakuelewa, hajakukiri, usimtenge. Ona hii siasa, usimnyime maendeleo yake, usimnyime haki yake kwa sababu hajakukubali. Mswali Mtume Muhammad, wajadilhum billati hiya ahsan, jadiliana na yule ambaye hajakukubali wewe, usimnyime haki yake, usimkatie mfereji wake, mpelekee haki zake, na huku ukiwa unafanya naye maongezi, atafika mahala ataingia kwako. Himizo la Waislamu kushiriki siasa kupitia ibada ya kuchinja. Nabii Ibrahim, sura anayotupa ya malezi ya kisiasa, ya utii wa kisiasa, ya utekelezaji. Leo tunaona watu waliahidi, leo wanasema tunatekeleza, tunawaeleza wananchi tulichokitekeleza. Qur'ani inasemaje? Innal ahda kana mas'ula, Hakika ahadi ni yenye kuulizwa, ahadi ni yenye kuulizwa. Muislamu, tushindwa vipi? Umebeba diploma kijana, umebeba shahada ya kwanza kijana wa Kiislamu, una shahada ya pili masters kijana wa Kiislamu, una shahada ya tatu PhD, ni kijana ulioleleka katika maadili, katika uchamungu. Kwa nini usitoe mchango wako katika dunia? Kwa nini usitoe mchango wako katika nchi? Hatuna sababu ya kuikimbia siasa, ndugu zangu Waislamu. Hili ni jambo la kwetu wote, ni jambo la kwetu wote. Sallu ala Muhammad. Dini ni siasa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanikiwa katika miaka 23 yote ni siasa. Katumia diplomatic za kisiasa kulingania watu, kawaandikia watu, kateua mabalozi. Mtume mpaka anatoa msafara wa kwanza Makka, unakuja hapa East Africa, Ethiopia, wakimbizi wa kwanza ni siasa ile. Tena anawaleta kwa kiongozi ambaye si Muislamu. Angalia diplomatic ile. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama angekuwa hana maisha ya kisiasa asingewatoa waumini katika mji wa Makka awalete Ethiopia kwa mfalme Najash ambaye hakuwa Muislamu, isipokuwa ni siasa. Siasa. Mara ya kwanza wakarudi tena, mara ya pili anawarudisha tena Habasha. Hatimaye ilifika mahala mpaka mfalme Najash aliweza kusilimu kwa siasa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alipokufa akawa ndiyo kiumbe wa kwanza kuswaliwa ibada ya salatul ghaib, ile swala ya kumswalia maiti aliyokuwa mbali, wa kwanza kuswaliwa ni huyu Mwafrika. Ile diplomatic ya kisiasa, ndugu zangu Waislamu. Vijana tuamke, tutengenezwe katika nyumba zetu, tukaisaidie dunia. Dunia inahitaji vijana waadilifu, dunia inahitaji vijana wacha Mungu waweze kusimamia haki, waliopikwa siasa, tena si siasa ya ubaguzi. Swali Mtume Muhammad. Jana kama mlimsikia rais wa Indonesia akiwa anahojiwa na mmoja kati ya wahariri wa Al Jazeera, alisema kwamba nasikitika, nasikitika, anakaribia kulia kwamba kinachotokea Mashariki ya Kati, kama ingekuwa ni nchi nyingine isiyokuwa Israeli angefanya mambo yale, huyo mtu saizi kishaangamizwa na hayupo duniani. Ni kwa sababu ya nini? Wacha Mungu wa kusimamia siasa hawapo. Ucha Mungu hautakiwi kubakia msikitini, ndugu zangu Waislamu. Msikitini hapa ni room, ni chumba cha semina. Tunapeana semina kutwa mara tano. Maisha yako nje ya msikiti, maisha yako nje ya msikiti. Ni lazima turudi katika position yetu Waislamu, kushiriki katika majambo ya kisiasa na tuwaunge mkono wale ambao wanatiania. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Saidianeni, saidianeni. Tumechelewa, tumechelewa, tumechelewa. Himizo la Waislamu kushiriki siasa kupitia ibada ya kuchinja. Mola wetu mtukufu, tunakuomba utuoneshe haki tuitambue tuifate, na utuoneshe batili tuitambue tuiache. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi yahtadi almuhtadun wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati adh-dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Himizo la Waislamu kushiriki siasa kupitia ibada ya kuchinja.
Ibada ya kuchinja imebeba siasa ya malezi. Ismail angekuwa hana siasa ya malezi aliyoipata kwa baba yake Ibrahim, asingekubali kuchinjwa. Na aliulizwa Ibrahimu alipopewa maelekezo, alimuuliza mtoto wake, ya abati, alimwambia inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nakuona nimeoteshwa usiku na kuchinja. Fandhur madha tara, chunguza nini unakiona katika hiki. Kwa kuwa Ismail alishapata siasa ya malezi, alimwambia ya abati faal ma tu'mar, ewe mzazi wangu fanya ulichoamrishwa. Siasa ya malezi tumeiona pale. Siasa ya utii, siasa ya utii, bila utii siasa hakuna. Swali Muhammad. Leo imamu wetu hapa kama hatuna utii naye, maana yake hakuna sala ya jamaa. Ili iwe swala ya jamaa, akirukuu tumfuate, lakini kama anarukuu sisi tumesimama, hakuna utii, jamaa imekatika tit for tat, pale pale hakuna jamaa. Siasa ya utii kutwa mara tano tunaishi nayo msikitini, tuogope nini kushiriki siasa? Lakini ibada ya kuchinja imebeba siasa ya utekelezaji. Ametii Ibrahimu amri ya Mungu, ameingia katika utekelezaji, na Mwenyezi Mungu akawaweka wawakilishi wetu mahujaji katika viwanja vya Maka. Siku tatu wanatakiwa wakae, mwezi 10, 11, 12, 13. Hizi zimeitwa siku za kuchinja. Kila mmoja atafakari, yani kana kwamba katika kila msikiti kulikuwa kunatakiwa kufanyike duara. Jamani, tunajipanga vipi na sisi katika siasa? Hakuna namna ya kuepukana nayo, kwa sababu yule mteule aliyeteuliwa tuliyemchagua ili kuonesha kwamba siasa ni dini, akiwa Muislamu, kiapo chake atashika gazeti la Uhuru, kiapo chake atashika kitu kingine, akiapa atashika msahafu, na mwingine atashika kitabu chake kingine, kuonesha kwamba kitendo cha kushika msahafu na kula yamini kwamba mimi nitakuwa moja, mbili, tatu, ile ni siasa. Vijana wenye sifa mnahitajika mkatoe mchango wenu kuanzia nafasi za serikali ya mtaa, kuanzia nafasi za udiwani, kuanzia nafasi za ubunge. Usikae nyuma. Haya tuyaseme ndugu zangu Waislamu, tuyazungumze. Sisi sio watu wa kujikunata ndani. Niwasomee hadithi ya Mtume Muhammad, anatutoa msikitini, anatutaka tukashiriki siasa. Unaposikia kwamba Uislamu haukuacha kitu, usitarajie kwamba utaikuta aya au hadithi inayokueleza kila kitu, bali imekusindikiza hatua moja katika 199, nenda mwenyewe. Sasa Mtume anatutoa ndani ya msikiti, anatutaka tukashiriki siasa. Katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul, almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa afdalu min almu'min alladhi la yukhalitu an-nas. Almu'minu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adhahum afdalu min almu'min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adhahum. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema almu'minu alladhi, mu'mini ambaye yukhalitu an-nasa, anachanganyikana na watu. Sallu ala Muhammad. Almu'minu alladhi, mu'minu ambaye, mimi hapa ni mu'min na wewe ni mu'min. Ilitosha Mtume kwa ufasaha wake wa lugha aseme almu'minu alladhi yukhalitu almu'minina, mu'mini ambaye anachanganyikana na waumini, yani ndani ya msikiti. Lakini hadithi yake Mtume, sisi tushakuwa waumini, sasa anatutoa ndani ya msikiti tukachanganyikane na watu. Humu kuna waumini, kule kuna watu. Be careful. Almu'minu alladhi Muumini ambaye yukhalitu nnasa, anachanganyikana na watu, wayasbiru ala adhahum, na anavumilia maudhi yao. Siasa ni kuvumilia maudhi. Wayasbiru ala adhahum, na anavumilia maudhi yao, kero zao, changamoto zao. Afdalu, ni bora mno. Na katika hadithi nyingine anasema a'dhamu ajra, ana malipo makubwa, min almu'min alladhi, kuliko muumini ambaye la yukhalitu nnas, hachanganyiki na watu, wala yasbiru ala adhahum, wala havumilii maudhi yao. Nataka Mtume atupigie debe gani? Muumini ambaye anachanganyikana na watu, watu wanapatikana wapi? Humo kishamtaja muumini, watu wanapatikana kule. Nenda kavumilie shida zao. Baada ya kuletewa shida zao, tunatakiwa tu struggle kupambana na shida, kupambana na maudhi. Ndio siasa. Swalla la Muhammad, ndio siasa. Tusifike mahala tukamuona yule askofu, Mheshimiwa Askofu Shoo, kila grupu la Waislamu unakuta imetumwa klipu yake, anawahimiza waamini wake washiriki kwenye siasa, kwamba kanisa lazima litoe waamini, litoe watu wakashiriki. Nyinyi mnafanya kazi ya kurushiana kwenye magrupu tu, faida yake nini? Yule katimiza wajibu wake, yuko okay kabisa, yuko okay kabisa. Mimi nampongeza na ninalipongeza kanisa tokea hatua ya kwanza katika nchi hii, hawako mbali na siasa na faida wanaipata. Sasa tufike mahala na sisi tuamke. Mtume anatuamsha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wenzetu wanahamishana, wanakumbushana, wanatiana morali. Kiongozi mkubwa kama yule anakuhamasisha wewe mwenye PhD, mwenye masters, mwenye certificate, mwenye diploma, nenda kashiriki na wewe, tunahitaji mchango wako. Kuna vitu vingine tunakwamba kwa sababu yule mtia saini unashindwa kupata saini yake, unakwama. Sasa Mtume anasema almu'minu alladhi yukhalitu nnas, muumini ambaye anachanganyikana na watu, wayasbiru ala adhahum, na anavumilia maudhi yao. Kumbe kuvumilia maudhi ni katika sehemu ya kumjenga mtu imani, na hayo ndiyo mambo yaliyokuwa kwenye siasa. Tumemsikiliza hapa Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wiki mbili zilizopita alitoa kauli ya ithbat kwamba ninasikia 1, 2, 3, 4, nimeziba masikio, ninasikia lakini nimeziba masikio, ninaona lakini siyaoni, mimi nasonga mbele. Ili ndiyo kauli ithbat, ile ndiyo kusubiri, kuvumilia maudhi ya watu. Hakuna kukimbia. Huu sio muda wa kukimbia, ndugu zangu Waislamu, sio muda wa kukimbia. Turudi. Tumetenganishwa kwamba ukitaka kuwa wewe Muislamu basi baki msikitini. Tumeendelea kubaki msikitini miaka mingi. Unakuja uchaguzi wa serikali za mitaa, sisi viongozi wa dini tuna nafasi na sisi kuwahimiza nyinyi kama wanavyohimizwa wenzetu na wakubwa wao na viongozi wao, na sisi tuwatie nguvu nyinyi. Nendeni mkaombe, mkashiriki, msiogope. Kufanya hivyo ndio dini, na kujitenga na siasa manake ni kukaa nje ya dini. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, miongoni mwao kuna wanaosema tupe duniani mazuri. Haya mazuri ya duniani tusikae tu sisi ni watu wa kutegemea tupate mazuri, tuyatengeneze yale mazuri, tuyatengeneze yale mazuri, na kila mtu atakuwa anavutia kwake. Utamlaumu mtu, yule anapendelea kwake bwana, yule anapendelea kwake bwana, wewe mwenye kwako hutaki kushiriki. Maka kulikuwa na kabila moja linaitwa Taimu. Taimu, moja kati ya makabila makubwa pale mji wa Maka. Hawa watu wa Taimu, kutokana na jinsi walivyokuwa wao wakubwa, wanatambulika katika mji wa Maka, walikuwa wanaposhirikishwa katika majambo walikuwa hawana taimu. Kabila lenyewe lilikuwa linaitwa Taimu, na wanaposhirikishwa katika mambo walikuwa hawana taimu, hawana muda wa kushiriki. Ikafika mahala wakazoeleka kwamba bwana, watu fulani wale haina haja ya kuwashirikisha, kwa sababu waite usiwaite, wao desturi yao hawashiriki majambo.
Sasa kuna mshairi mmoja akasema, wayuqla al-amru hina taghibu Taimu wala yustadhanuna wa hum shuhud. Sallu ala Muhammad. Wayuqla al-amru, jambo linamalizwa, hina taghibu Taimu, pale ambapo kabila la Taimu halipo kikaoni, wala yustadhanuna wa hum shuhud, na ikitokea siku hiyo wamekuja kwenye kikao, ikitokea wamekuja kwenye kikao wala hawaombi ushauri. Jamani, na nyinyi watu wa Taimu mpo, hebu toeni rai yenu. Kwa sababu gani? Watu wameshajenga katika akili zao kwamba hawa siku zote wanakuwa hawapo, na ndivyo tulivyokuwa sisi. Baadhi ya Waislamu wanaalikwa vikao mbalimbali vya kiserikali hawashiriki. Hatutopata serikali ya kimalaika, hatokuja Mtume Muhammad, hatokuja sahaba kuongoza nafasi yoyote katika nchi hii isipokuwa ni Watanzania waliokuwa Waislamu na waliokuwa Wakristo. Waislamu tukilala, Wakristo wakachangamkia fursa, watakuwa viongozi, na tusilaumu. Tusilaumu kwa sababu Uislamu unataka tuchangamkie fursa. Hii nchi ni ya wote. Hii nchi ni ya wote. Sasa wewe ukilala ukisema mimi kazi yangu ni kuswali swala tano, utapata fadhila za kuswali swala tano. Lakini ukirudi kule utamkuta mtu mwingine aliyechangamkia fursa za kule. Sasa Mtume anatutoa msikitini, anatutaka tukachanganyike na watu na tuvumilie maudhi yao. Umetukanwa, umefanywa hili na hili, wewe komaa katika siasa, kwa sababu ndiyo dini hiyo. Na kule kwenye siasa upeleke Uislamu, unapeleka uadilifu, unapeleka uchamungu, unapeleka maendeleo, ndio kitu ambacho kinachotakiwa, na hiyo ndiyo dini. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi ninataka kumweka katika duniani kiongozi. Sifa ya mwanadamu duniani ni uongozi. Sasa sisi kama tunakataa uongozi, wakitokea watu wengine wakapata nafasi za uongozi, hatupaswi kulalamika, ni lazima tuzipambanie, tuzipambanie. Wasia wangu kwenu ni kuwahimiza vijana wenye sifa, vijana wenye sifa, changamkieni fursa za kisiasa, msiogope. Na sisi wazee tuwaombee dua vijana wetu, tuwaunge mkono vijana wetu, tuwasapoti vijana wetu. Tunahitaji tufike mahala tupate waadilifu, na waadilifu hawapatikani nje ya nyumba za ibada, kama wanavyohimizwa wenzetu na maaskofu. Jambo zuri wanalifanya na wapongeza kabisa, kwa sababu tunahitaji jamani. Kule bungeni mshasikia kuna mtu anaitwa shekhe, lakini kuna mtu anaitwa askofu, kuna mtu anaitwa mchungaji. Shekhe naye anatakiwa aingie mule. Sallu ala Muhammad. Sio dhambi kuitwa shekhe, kwa sababu hivi vitu tunavyoviachia vinabakia kuwa maisha. Leo hata katika kuandika tu umetakiwa uandike jina lako. Mwingine akiandika dokta sawa sawa, mwingine akiandika cheo chake cha kidini ni sawa sawa. Wewe ukiandika shekhe unaambiwa hii shekhe ondoa, andika jina lako la kawaida. Hivi ni vitu ambavyo kuviondoa ni sisi kwa vitendo. Sallu ala Muhammad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم أصحابه سادات نفاء وخص منهم أبات خلفاء أمير بن سني بكر الصديق وأمير سنة عمر بن الخطاب وأمير سنة عثمان بن عفان وأمير سنة علي بن أبي طالب وعن الستة باقين من العشرة وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين من تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واجعل هذا البلد آمنا رخاء سائر بلاد المسلمين. اللهم نوّر على القبور قبورهم. اللهم تب على التائبين واغفر ذنوب المذنبين واشف مرضى المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.